TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Alhajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma ba'd. Pambazuko jema na Iqra, tulizungumzia katika kipindi kilichopita kwamba kujibu lile swali ya wale waliouliza kwamba nikitaka kuanzisha library ya nyumbani kwangu nianze na vitabu gani? Tukaeleza kwa ufupi kwamba at least kwa uchache uwe na tafsiri ya Qur'ani kwa lugha unayojua, uwe na 40 Nawawi, uwe na Riyadhus Salihin, uwe na kitabu Tauhid kwa lugha ya lugha ambayo unaifahamu, uwe na kitabu cha adhkar, uwe na kitabu katika sira ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, uwe na Bulughul Maram, kitabu kinazungumzia ahadithi za ahkam na kadhalika. Baada ya kuwa na ile maktaba ndani ya nyumba, ni lazima tuwe na mpangilio wa kuitumia. Waweza kuona watu wengine wanao maktabati katika nyumba, lakini zipo ni shoto. Lazima kuwe na program ndani ya nyumba, sisi na watoto wetu. Kwani wewe mzazi unaposhika kitabu kusoma, ni risala unaituma kwa yule mtoto wako kumwambia na yeye awe ni mtu mwenye kusoma. Wewe mzazi ukikaa ukashika kitabu ukasoma, akakuona washika Qur'ani wasoma, washika tafsiri ya Qur'ani wasoma tafsiri yake, washika kitabu cha hadithi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi wasoma, asubuhi akuona wasoma adhkaru sabah, wachukua kitabu cha adhkari wasoma. Ile ni fundisho kubwa kwa mtoto kuliko kwa wewe kumwambia kimaneno. Ukimwambia mtoto fanya jambo fulani, lakini hakuoni wewe mzazi kuwa ni kudwa hasana kwake yeye, yani wewe si mfano mzuri kwa yule mtoto. Taban maneno yako hayatokuwa na athari kwake yeye zaidi ya vitendo vyako. Wewe kuwa msomi nyumbani kwako, mtoto atakufuata siku zote. Mtoto hufuata ule mzazi wake, analomuona mzazi wake analifanya na yeye analifanya. Mara nyingi watoto huwa ni watu wenye mtoto wa kiume mfuata babake anavyofanya, mtoto wa kike mfuata mamake analolifanya. Kwa hivyo sisi tukiwa ni wasomi wazuri katika majumba, tutakuwa tayari twajenga fikra mzuri ya watoto wetu na wao kupenda kusoma. Kwa hivyo linalotakikana kwetu sisi sio mujarradi wa kuwa nayo. Umekuwa nayo ndio, lakini je, kuna program ndani ya familia ya kukaa kushika kitabu sote tukasoma pamoja, tukakumbushana uzuri wa lile tulilolisoma. Tumesoma hadithi moja ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, tukaifikiria ile hadithi inatufundisha nini sisi, kisha tukawa ni wapesi, sio baada ya kujua tukawa ni wenye kutekeleza. Tumejua hii ni sunna ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mfano, tumejua ni sunna ya Bwana Mtume kufunga Jumatatu na Alhamisi. Tumejua ni sunna ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi siku ya Ijumaa kwenda haraka mapema kwenda kuswali, kuhudhuria salatul Juma msikitini. Tukawa twazitekeleza yale tuliyoyajua. Tumejua sunna hii, Mtume akitoka kwenye nyumba alikuwa akisemaje? Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Na wewe mzazi ukitoka na mtoto ukamkumbusha dua kama ile, mtoto ataleleka katika kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote ataleleka katika kumpenda Mtume, ataleleka kupenda khair. Na haya yote yameletwa na nini? Yameletwa na masala ya kusoma, yameletwa na ile home library tulionayo. Lazima tuangalie natija ya lile tunalolifanya. Tunafanya jambo fulani, je, kuna natija imepatikana? Hakuna shaka juhudi yoyote utakayefanya mzazi, yani kubadilisha zile systems zilizoko kwenye majumba yetu, taratibu taratibu watu watazoea. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo Pambazuko Jema na Iqra, tusisahau kusubscribe Al Haajar TV Na tusisahau kwamba hii fikra isibaki kwako wewe peke yako. Ukikwenda kwenye baraza la kahawa uchungu, jaribu kuwazungumzia jamaa kule. Nimeona kipindi fulani kiazungumzia masala ya sisi vipi tutapenda kusoma, vipi tutaihuisha Iqra ambayo ni aya ya kwanza aloteremshiwa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Tutaweza kuihuisha aya hii katika maisha yetu, tutafanya vipi? Hapa tutakuwa sisi kweli tumekuwa ni Waislamu wazuri. Ile kuntum khaira umma, tutakuwa ni hivyo. Maana khaira umma ni kwamba sisi tuamrishana mazuri, tuwakumbushana mazuri. Wewe ukipata jambo zuri usilione kwamba hii ni fikra ya fulani, mimi nikisaidia kuisambaza nitakuwa nasambaza fikra ya mtu fulani. La, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakututeremshia hii aya ya kwamba Iqra iwe ni aya ya kwanza, ila ina umuhimu wake katika maisha mwanadamu. Maisha mwanadamu anayesoma si sawa na ambaye hasomi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab, wale wenye akili ndio wanaozingatia, hawawi sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala natija aliyokusudia kwenye suala hili ni natija kwamba hawa watu wawili hawawi sawa. Kwa hivyo lazima tufanye bidii tuwe ni watu wenye kuhimizana kusoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.